ZuhuraYunus, umesema kwamba haupo katika mahusiano wala hauna mtoto. Kuna mtu amejitokeza anasema anataka akuoe.
Mhm.
Vipi, uko tayari? Bwana yuko tayari kwa kila kitu?
Ah, hapana kwa sasa, kama nilivyosema, nadhani nimeiweka wazi sana. Nimesema niko single lakini not available, kwa hiyo sipatikaniki, lakini kwa uswahiba, urafiki wa kawaida sina neno.
Mm. Mhm.
Mm.
Na kule sasa Uingereza, uko mwenyewe, ndio uko kazini tunajua, lakini unawezaje kuishi kwenye maisha hayo ya upweke kwa kipindi chote hicho?
Unazoea na inategemea nani anasema upweke, kwa sababu mimi kutwa niko kazini, Jumatatu hadi Ijumaa niko kazini.
Mm.
Kwa hiyo ikifika Jumamosi Jumapili nataka sana kupumzika. Mimi nina ndugu Uingereza, nina marafiki, kwa hiyo wakati mwingine mimi nakwenda kwa ndugu zangu au marafiki zangu au wao wanakuja kwangu. Kwa hiyo nakuta hata weekends kunakuwa na heka heka nyingi tu za hapa na pale. Na wakati mwingine ukizoea kama mimi unaishi peke yako, wakati mwingine weekend unataka tuwe peke yako, uwe ndani kimya, unapika mwenyewe, unasoma, unatizama TV.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hali fulani unaizoea, wala hata haikupi matatizo.
Mm. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe na Kikeke nje ya kazi? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya video clip zile nusu nusu Kikeke anakutania, kuna nyingine ya kuita Hamida, kuna swala la Hamida lilikuwa maarufu maarufu sana hapa Tanzania. Tukaona Kikeke anakuita Hamida, Hamida, Hamida. Vipi katika mahusiano yenu ya kawaida nje ya kazi?
Tunaelewana sana na Salim. Ni marafiki mno, ni kama karibu na ndugu kabisa. Kwa hiyo hata ambapo Salim labda akija Tanzania alikuwa anakwenda kwetu, anaamkia wazee wangu na mimi ndio hivyo hivyo, hali kadhalika. Kwa hiyo tumezoeana sana sana sana, tunasaidiana katika mambo mengi sana.
Mm.
Hata ikifika Ramadhani, Kikeke na wengine wengi wanakuja kufutari kwangu. Kwa hiyo yani tuna urafiki karibia na ndugu. Kwa hiyo ni hivyo.
Mm. Sawa sawa. We ni mtoto wa ngapi kwani kuzaliwa?
Wa pili, wa tatu.
Ah, mko kati ya watoto wa? Aha. Na mko wa dada wangapi?
Niko binti peke yangu,
Aha, wengine wote wa kiume.
wengine wa kiume.
Sawa sawa. Na kwa mara ya kwanza ulipopata mkataba tu ule wa kwanza wa kufanya kazi na BBC, kwa sababu tunajua BBC ni shirika kubwa la utangazaji duniani, ulijisikiaje ndani ya nafsi yako? Japo ilikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja tu au ile field ambayo ulitaka kwenda kwa muda wa wiki 2 tu kwa ajili ya kujifunza, ulijisikiaje?
Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nataka sana kupata uzoefu wa vyombo vya habari vya kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo na kwa sababu mchakato wenyewe ulikuwa mrefu, ulikuwa na mambo mengi, sikutarajia kwamba mimi nitapata. Kama nilivyosema mwanzo, unajua tuna tabia ya kujishusha kabla hata hatujajaribu kitu.
Mm, mm,
Kwa hiyo nilipojaribu, nilipopata, kwa hakika nilifurahi sana. Na nilikuwa naipenda BBC, kwa hiyo nilifurahi.
mm. Ukaona ndo humo humo.
Kando humo.
Mhm. Kuna vyombo vingi sana vya habari hapa Tanzania, viko vingi, na kuna baadhi ya vyombo ambavyo ushawahi kupitia. Kwa mfano, ikatokea labda ukaamua kurudi nyumbani, utajiunga na chombo gani cha habari kufanya nacho kazi ambacho unakipenda, unakiadmire hapa Tanzania?
Sijawahi kufikiria kama nikirudi nitajiunga na chombo cha habari chochote, kwa sababu unajua ofisi za BBC zipo hapa Dar es Salaam pia.
Mm.
Kwa hiyo labda ningeweza kurudi BBC, lakini nahisi ningependa zaidi yani nisiwe na chombo cha habari ndani ya chombo cha habari moja kwa moja, lakini niweze kusaidia waandishi wa habari kuimarika zaidi.
Mm.
Kwa hiyo niwe nafanya kazi ya kuwaongoza zaidi, kuwasaidia zaidi kabisa.
Kimataifa kama wewe ulivyojifunza kule, si ndio?
Kwa hiyo ningependelea zaidi hivyo, ningependelea zaidi hivyo.
Mm, mm, mm. Mtangazaji gani wa Tanzania hapa ambaye unamsikiliza na unamfuatilia sana, unampenda?
Unajua wako yani, hata sielewi,
Na unafuatilia mitandao ya kijamii?
si sana kiasi kiasi, si sana kidogo, afadhali niko mwepesi kidogo na Twitter kwa sababu Twitter inakuwa unajua mtu anaandika line moja tu, kwa hiyo na peruzi peruzi haraka haraka, story gani kubwa na nini, ndo hiyo zaidi, lakini pengine si sana.
Mm. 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 Aha. Labda hivyo hivyo ambavyo si sana, kuna nani ambaye wa hapa Tanzania ambaye unamfuatilia zaidi kwenye akaunti yake ya Instagram? Ambao yani pamoja na kwamba si sana lakini unasema ngoja niingie kwa huyu. Yaani mara nyingi unakuwa unaingia kwake.
Sasa unajua, kwa mfano mimi nikiingia Twitter hata siingii kwa mtu moja kwa moja, naangalia tu ile timeline yangu.
Inasemaje. Kwa hiyo yoyote tu ambaye naona nini, mtu ambaye ana mjadala mzuri, labda wakati mwingine kama naona watu wanajadili kitu ndo nita click nione watu wanajadili nini.
Wanajadili nini?
Yeah.
Sawa sawa. Asante ZuhuraYunus, nakushukuru.
Sure.